Bwana sawa, ilikuwa ni Disemba 12 mwaka 2023 tuliweza kulog out kwenye mic hapa ya BSports na mic ya Boresha Radio, lakini leo pia ikiwa ni Januari 15 mwaka 2024 tuna login tena kuweza kukutana hapa na kuyazungumza mengi zaidi ya kimichezo, na popote pale ulipo basi ijue ila hapa ndo chama letu, chaka letu ama jamvi letu la kuyazungumza mengi zaidi ya kimichezo na burudani, kama ambavyo Chris Brown ameweza kukwambia welcome to my life, na ndo hivyo pia tunasema karibu sana kwenye maisha yetu ya michezo na burudani. Na hapa tunazungumza kuhusiana na basketball, tunazungumza kuhusiana na michezo na afya, tunazungumza kuhusiana na mazoezi na afya, tunazungumza kuhusiana na info za kimuziki Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunazungumza football na tunajua kule Ivory Coast wanakuambia akwaba, karibu Ivory Coast katika michuano ya AFCON, na wanazungumzia michuano ya 34. Jeshi letu la Tanzania Taifa Stars liko pale na Jumatano litakuwa linashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Morocco. Tatazama zaidi kuhusiana na mbungi hilo la AFCON Tanzania ambao hatujawahi kubeba ama hatujawahi kuvuka katika hatua ya makundi, na tupo na timu ambazo wao wameshakuwa mabingwa DRC Congo, lakini pia wanaizungumzia Zanzibar pamoja na Morocco wameshatoa taji hilo la AFCON ambalo linatimua vumbi kule Cote d'Ivoire. Tutakuja kutazama pia kuhusiana na michuano hiyo katika maisha yetu ya michezo, lakini pia kuna mbungi zinapigwa ligi tofauti tofauti. EPL jana imepigwa mbungi moja, watu wengi masikio na macho yalikuwa pale kati ya Manchester United dhidi ya Spurs, na kutatazama zaidi basketball na koko tutatazama mazoezi na afya. Play season yetu ilikuwa ni ya moto sana kwa wale ambao tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo nadhani tutapata nafasi pia kuweza kutazama kuhusiana na sisi ambao tunafanya mazoezi kwenye mazoezi na afya. Pia jana niliona taarifa kuhusiana na ugonjwa wa macho ambayo taarifa ziliweza kutoka. Kwa hiyo moja pia vitu ambavyo tutazungumzia, ukifanya mazoezi basi pia na afya unatakiwa kuweza kuibalance kidogo. Karibu sana katika jamvi letu kama ambavyo nimekujuza mwana michezo popote pale ulipo ambao unasikiliza BSports na unaipata vyema kabisa kupitia redio yako ya mtandaoni. Wakati sisi tuna log in, basi wewe tu jaza data lako, boresha data kabisa ili tuweze kwenda kwa pamoja pasipo kuzima data, na unatupata vyema kupitia pale Google, kwa maana kwamba ukiandika Boresha Radio ama Chrome ukiandika Boresha Radio basi unatupata vyema, lakini zipo app nyingi ambazo unaweza ukatusikiliza. Sasa sijajua wewe ni app ipi ambayo unaitumia, kama uko nayo tayari ama kama bado hauna, basi hapa ndo time kubwa ya kuweza kukujuza kwamba tunazo app nyingi ambazo sisi kama Boresha Radio unatupata, na kikubwa zaidi ni kwamba hatuna mipaka, tunasikika duniani kote. Kumbuka ipo Tune In ambayo unatupata pia huko, na kikubwa zaidi unaipataje ni kwamba unaweza ukaipakua kupitia simu yako ya mkononi kupitia Play Store ama App Store. Unaweza ukaidownload basi Tune In, lakini pia MyTuner nayo unaweza ukawa nayo kwenye simu yako. Kuna Radio Box nayo unaweza ukawa nayo kwenye simu yako, lakini pia Radio Garden nayo unaweza ukawa nayo kwenye simu yako. Sasa cha kufanya ukishazipakua hizo, ifungua alafu tu search kama Boresha Radio, alafu uanze kutusikiliza, mambo yote yawe poa kabisa kabisa. Sasa tunazungumza kimichezo mpaka pale saa 5, na hivi ndo tuna flow Jumatatu fulani hivi, tunasema big up yourself Monday, na tunakutana hapa tukiwa tunayazungumza mengi zaidi ya kimichezo. Yapo mengi weekend round up, tunapita na matokeo yote, hata kule basketball tutaweza kugusa, soka la wanawake pia nako tutaweza kugusa info za kimuziki kama kawaida ambavyo tumeanza na hii ngoma ya Chris Brown, na nimekupeleka mpaka mwaka 2017, sio kitoto, na tuko hapa. Cha kufanya wewe achia jala bwana, ujaze data alafu mambo yaweze kwenda poa kabisa kabisa na tuweze kuisikiliza BSports tamu hii hapa. Mimi niko bomba sana, nicheki pale Instagram @EdgarMtawala6. Tunarudi.